Mbona mimi wanaona teseka moyo wangu, mtoto wangu, ama mimi sijui za furaha, Baba sijui wangu, maisha yangu ya huzuni na magonjwa kaniita moyoni Baba na msiba mzigo umenitanda. Naona uniotea roho yangu kushauriana, wakisema Mungu amemuacha, acheni, acheni, hakuna wa kumponya. Mungu wangu usiwe mbali nami, Mungu wangu fanya haraka kunisaidia. Mungu wangu naja kwako, niache Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyokumbuka mwanamke Sara ukamheshimisha. Naja kwako, niache Mwokozi wangu. Mwokozi sasa niliyekataliwa na kuuzwa, nimeuzwa utumwani, mateso mengi na tabu na mateso kama ulivyomuokoa Usiniache Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyokumbuka ukamheshimisha. Ee Mungu wangu, wewe ni Mungu wa wote. Kipindi Baba, mwanamke Sara alipokuwa hana mtoto, tazama alidharauliwa sana Yesu, lakini wewe Mungu ulionekana kwa Sara, ukampatia ile aibu, ukamheshimisha, ukampa mtoto, aliondoa aibu ya Sara. Ee Mungu, nakuomba na mimi leo, ondoa aibu na kwenye maisha yangu. Tazama ndugu, ndugu hawanitambui, wala hawanitaki, wananitenga na kunikana kwa sababu ya umasikini wangu, kwa sababu sina mume Yesu. Lakini wewe Yesu, wewe ni baba yangu Yusufu aliokuwa adui zake, si watu wa nje Yesu, ni watu wa ndani Yesu. Na mimi leo maadui zangu wananipiga vita usiku na mchana, si watu wa nje Yesu, ni watu wa ndani Yesu. Ee Mungu, vita Siwezi. Pambana na wewe mwenyewe
Asante sana. Hebu piga makofi na vigelegele kabisa. Hakika Mungu ni mwema. Hakika Mungu ni mwema. Elianga ya.
Nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha. Mungu wangu, naja kwako, usiniache.